Unajua nini kijana wangu?
Da, ndio mwalimu.
Ah, yule dada yako alifaulu vizuri sana.
Ah, ise yule pale toka zamani tu kitambo ni kichwa yule.
Kweli?
Ah, yani toka shule toka la kwanza.
Ila lakini nimepambana naye sana.
Kwa nini tena?
Hivi yupo lakini?
Ah, dada yangu yupo bwana, anasema saizi da, si unajua hali yenyewe ngumu sana huu mwaka.
Eh?
Eh, tunaenda kwenye sikukuu.
Kweli? Sasa basi ukija mwambie aje nyumbani, sababu nataka nimfundishe vizuri.
Ah, mwalimu, aje nyumbani kwako tena?
Aje nyumbani nimfundishe, kuna tuition, kuna nini. Sasa akija nyumbani si lazima nimfundishe.
Imeanza lini? Mbona mimi napitaga pale mara kibao afu ile sioni hata watu.
Ah, sasa hamna watu wapo, sema wewe ndio waoni.
Ah.
Yaani wewe ndio waoni, ila watu wapo.
No, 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 no.
Ah, nataka nifundishe sasa elimu ya utu uzima. Sababu ile nilikuwa namfundisha elimu ya darasani, sasa nataka nifundishe elimu ya utu uzima sasa.
Sasa Utu uzima nini tena hapo? Mbona unani nini mwalimu?
Ah, wewe huwezi kunielewa kwa sababu wewe ni mtoto.
Sikuelewi. Da, una maana gani?
Wewe ni mtoto, huwezi kunielewa.
Kwa hiyo tunafanyaje? Maana kwenda kumwambia mimi pale changamoto.
Ah, yani wewe kama unashindwa kumwambia, mimi nitajua jinsi gani ya kumpata yule. Kwa sababu ukimwambia tu mwalimu Yakobo au mwalimu Mr Bunda Boy, anaelewa ni nani. Yaani yeye mwenyewe anajua kabisa mwalimu yake Mr Bunda Boy anamjua.
Ah, mimi kwa sister yangu brother siwezi. Tutavunjiana heshima brother.
Ah, basi.
Eh, wewe kwanza yani hapo nishasikia mambo kitambo kuhusu wewe nasikia da.
Ah, sawa kama utaki. Ila dada kafaulu kwa ajili yangu.
Sema nini? Mimi nakumwambia mama. Huo usenge brother. Yaani huo hamna, yaani hapo hamna mwalimu. Naenda kusema.
Najua hawa vijana, yaani anavyomwona dada yake pale kafaulu, ujue kupitia mimi, kwa sababu kuna changamoto nyingine, mzazi hana kitu, lakini mimi mwalimu namzibia mapengo yake, namlipia ada, namlipia nini. Sasa namwambia kama mwambie dada yako aje nyumbani nimfundishe, anajua mimi nataka nimfanye nini. Yaani vijana wengine bwana, achana nao. Ah.